Karibu sana katika kipindi kingine ambayo inahusika na huyu Allah, na leo tunakwenda kuangalia majaliwa, jinsi alivyopanga kila kitu kuwa. Na katika kipindi hiki mimi nitasoma baadhi ya maandiko ambayo yameandikwa na wasomi wa Kiislamu. Na nimetoa katika vitabu vya Kiislamu hayo maandiko. Na nimefanya hivyo kwamba maandiko yenyewe yamo katika Kiingereza. Mimi nimejaribu kuyatafsiri katika lugha ya Kiswahili, lakini hiyo ni kwa maneno yangu na tafsiri yangu, na nafikiri nitajaribu kuyaweka yote kwenye screen kusudi wewe uweze kusoma Kiingereza na Kiswahili. Kama itakuwa nimekosea kidogo katika tafsiri, utapata ile original yake ambayo itakuwa ni sahihi zaidi. Kwa hiyo tulikwisha kuongea juu ya majaliwa, na hatima yake ni kwamba kila mtu amepangiwa hata kabla ya kuzaliwa ataishia wapi. Jambo moja tu litakaloweza kubadilisha maamuzi hayo ni ikiwa Allah anaamua kubadili kauli. Kwa hiyo sikia maneno ya wasomi wa Kiislamu wanasemaje. Al Berkevi anasema hivi: ni lazima kukiri kwamba mema na mabaya yanafanyika kutokana na majaliwa na maamuzi ya Allah, ya kwamba kila kilichokuwepo na kitakachokuwepo iliamuliwa milele na iliandikwa kwenye ubao uliohifadhiwa, ya kuwa imani ya muumini, ucha Mungu wa muucha Mungu na matendo ya mema yameamuliwa, yametakwa na kujaliwa, yameamriwa katika maandiko kwenye ubao zilizohifadhiwa na kukubaliwa na Mungu, ya kutokuamini kwa asiyeamini na kukufuru kwa wanayekufuru. Matendo mabaya yanatendeka kwa maamuzi, kupenda kwa na kwa majaliwa na amri ya Mungu, lakini si kwa riziki yake au kuyakubali. Okay. Kwa hiyo anaamuru hayo yote, lakini si kwa riziki yake au kwa kuyakubali, ama amuru tu. Okay. Kama mtu angeuliza kwa nini Mungu anaumba mabaya, tunaweza tu kujibu kwamba huenda ana sababu katika hekima yake kufanya hivyo, na sisi hatuwezi kuelewa. Kwanza anapenda na anaamua, halafu si kwa riziki yake au wala hayakubali. Ngumu hiyo. Tunaenda katika Kadar, katika Mishkat ul Misabih. Utapata kuisoma mwenyewe. Mungu alimuumba Adamu na akamgusa mgongoni kwa mkono wake wa kulia, ikatokea familia ya kibinadamu. Na Mungu akamwambia Adamu, nimeumba familia hii kwa ajili ya paradiso na matendo yao yatakuwa kama ya watu wa paradiso. Baada ya hapo Mungu akamgusa kwenye mgongo tena na familia nyingine ikatokea, akasema, nimeumba familia hii kwa ajili ya jehanamu na matendo yao yatakuwa kama ya watu wa jehanamu. Hapa mtu akamuuliza Mtume, kuna faida gani na matendo? Akajibu, Mungu anapoumba mtumwa wake wa paradiso, matendo yake yatakuwa ya kustahili kwenda paradisi hadi anapofariki na anaingia ndani. Na wakati Mungu anaumba mtu kwa ajili ya moto, matendo yake yatakuwa kama wale watu wa jehanamu hadi anapofariki na kuingia ndani yake. Kwa hiyo Allah kwa makusudi anaumba kila mtu na hatima yake na hakuna la kufanya. Fundisho ya Kiislamu inasema kwamba Mungu hana viungo, lakini hapa inaonekana at least ana mkono. Anyway, hiyo ina kwangu mimi ni vigumu hata kuingiza akilini. Halafu tuta maneno ya mwingine hapa, Kisas ul Anbiya inasema hivi: hao ni wa paradiso na mimi sijali, na hao ni kwa moto wa jehanamu na sijali. Mungu huyu wa Kiislamu yuko tofauti Sana na Mungu wa Biblia. Nashukuru kama umesikiliza kipindi hiki mpaka hapo, na mpaka hapo tutakapoonana tena. Mungu akusaidie sana na akubariki sana.